Ai. Yaani ndugu yangu, katika siku ulizokuwa na furaha ni siku ya leo. Ehe, ilikuwaje ulipofika hapo?
Nilipofika nilifanya kama ulivyoniagiza.
Maana hata mimi nilikuwa ninajiandaa ili niweze kukufuata kwa sababu nilijua naweza kukuzuru. Ehe, na ulipofika walikujibu kitu gani?
Alinijibu kwa hofu sana na akiwa anatetemeka. Anamaanisha kwamba ameongea kwa kuto kujiamini. Na kitu kingine alichosisitiza ni kwamba amesema kwamba wataendelea kusambaza Qurani na wanazuoni wataendelea kusoma kama kawaida na mtume ni wa kwao pia. Kwa hiyo Uislamu upo kwa hivyo alivyokuwa amezungumza yeye.
Qur'ani, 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 Qur'ani. Alishushiwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadi, alishushiwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadi.
Hiyo ni hofu tu, maana tumeshashika pabaya. Hivyo basi leo jioni tunaenda kumkamata yule kijana wao na tunakwenda kumchinja. Sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa. Na mimi nipe oda, nitafanya kila unachokihitaji. Nitafanya na nitatekeleza kila utakavyoniagiza. Sawa kiongozi?
Sawa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Haina shida.
Lakini haka ili bao la leo naonekana mdogo wangu ili unanipiga hii.
Inaonekana umefurahi sana leo.
Nimefurahi sana kaka.
Qur'ani, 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 Qur'ani. Qur'ani ilishushwa mwezi mwema, mwezi wa Ramadhani, ilikuja kwetu sisi wanadamu.
Haina shida. Sana akaingia sawa. Kwa hiyo hatuna nini tena. Nini tena? Kwa sababu taifa ametoa ujumbe
Ndugu yangu, ngoja kwanza tazame huu kweli, maana unaweza kukuta hivi.
Kaka, inajulikana kwamba Mtume Muhammad amefariki, ila Waislamu wanaficha hili na sijui kwa nini.
Nina hasira sana juu ya Waislamu. Wewe haujui tu. Hawa wanatuogopa sisi, na ndio maana wamekaa kimya.
Wanatuogopa sisi?
Ndio wanatuogopa sisi.
Sasa kama wanatuogopa sisi kaka, si bora tuchome ghala la vitabu lile pale, tutokomeze kabisa Uislamu wao.
Yaani ndio huelewi kabisa. Kitu usichokijua wewe ni kwamba Waislamu hawahifadhi Qur'ani kwenye vitabu wala hawahifadhi Qur'ani kwenye maghala yao kama unavyodhani wewe, ila Waislamu wanahifadhi Qur'ani kwenye vichwa vyao.
Ngoja kwanza tutazame. Ili jambo na baada ya hapo. Lakini ile ina maana kwamba hatutaswali jamaa. Tutafanya vipi jamani? Najua ni wakati sahihi wa kuswali, kwa maana hakuna adhana yoyote iliyofanyika. Kwa hiyo sasa wewe unafikiria nini? Ninachofikiria mimi hapa, tuendelee kuadhini, tusiache mpaka siku yetu ya mwisho, kwa sababu watakaofuata baada yetu watapata nyendo zetu, hata wasipokuwa wengi, ila hao wachache inatosha. Sawa, ila subiri kwanza tukae na mwalimu na tumwelezee haya yote ambayo yanaendelea, na baada ya hapo yeye atatoa mwongozo kwamba nini tufanye, maana tunajua kwamba yeye ndio kila kitu kwetu na ndio muhimili. Kikubwa tuwe na subira.
Kitu cha kufanya ni kuwakamata mashehe, maostazi, waalimu na wanazuoni kiujumla, kisha kuwakatilia mbali vichwa vyao, na hapo tutakuwa tumeufuta Uislamu na Qurani haitasambaa tena na itakuwa ndiyo mwisho wao.
Kipenzi chetu mtume wetu Muhammadi.
Utakuwa umenielewa?
Nikuelewa kaka. Ila Mtume Muhammad alikuwa na maneno fulani ya hekima kaka. Kuona hilo kwani wewe?
Alishushiwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadi, alishushiwa kipenzi chetu mtume wetu.
Hizo kauli zako, siku ukijaongea mbele ya kiongozi, basi kitakatwa kichwa chako, halafu kitaunganishwa na vichwa vya wanazuoni na itakuwa ni supu ya kiongozi. Ole wako!
QUR AAN, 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 QUR AAN.
Takbir! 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 Takbir!
Allahu Akbar.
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 Takbir! Allahu Akbar. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maalim, sisi wanazuoni wote kwa pamoja tumekuja kuomba ridhaa kuturuhusu twende tukauhifadhi mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahali ambapo panastahili kwenda kupumzika.
Hongereni kwa kulifikiria hilo. Lakini hii hali ya sasa hivi si mnaiona? Maadui zetu watakuja kutushambulia. Sasa je, hilo swala mmejipangaje?
Maalim, sisi kama wanazuoni hatuwezi kukubali, hata kama kuna matatizo, hatutokubali kuacha Uislamu upotee, wala Qur'ani ambayo Mtume Muhammad alipokea na kuiwasilisha kwetu ikapotea hivi hivi, na wala hatuhitaji kupoteza Uislamu wetu ambao tunao, maana ndiyo imani kwetu na ndiyo ustawi wa sisi wote unaotuona hapa. Kwenye hali yoyote tutapambana na maadui ili kuhakikisha Uislamu unakuwa kwenye njia, na tutapambana kadri tuwezavyo. Pale alipoishia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tutapaendeleza kuhakikisha Uislamu unasimama imara.
Naombeni kidogo nilifikirie.
Takbir!
Allahu
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa msimamo mlionionyesha na uchungu wa mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeruhusu mtume akazikwe.
Mashallah. Alhamdulillah.
Jazakallah.
Nendeni kamwandaeni mtume, lakini kabla ya kumzika nitawaleteni maelezo.
Tuseme inshallah. Tunayafanya yote haya kwa sababu hatutaki Uislamu upotee, hatutaki Qur'ani ipotee, lazima dini yetu tuisimamie. Kwa hiyo tuseme sisi kama wanazuoni tunashukuru kwa kutupa kibali, ila tunaomba kwa Allah akufanyie wepesi kwenye kila heri.
Sawa.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar.